Napenda kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa kila kitu katika ulimwengu huu. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru viongozi wetu wakuu, Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Leo tupo Msuka, tawi la CCM Msuka, kutekeleza ahadi. Mimi nikiwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, niliitwa siku moja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Msuka kuniomba kuwasaidia chochote katika ujenzi wao wa tawi la CCM Msuka. Kweli kama nikiwa kada wa Chama cha Mapinduzi nilikubali wito huo na nilichukua ahadi kwamba nitawasaidia chochote. Leo hii nimekuja hapa, kuna ujenzi unaendelea, kwa hiyo nimesema nichukue nafasi hii na mimi kupeleka kile ambacho kwamba Mungu amenijalia na sitochoka kufanya hivyo. Leo nimejaliwa, nimebahatika kupata mifuko mitano ya saruji, nimekabidhi kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Msuka ndugu Ali Hamisi Abuda pamoja na uongozi wake wote kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi hususan wa Msuka wajitokeze kwa wingi katika kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tuko katika maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi ya Zanzibar. Ni jambo zuri, ni jambo la faraja kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuungana na viongozi wetu wa kitaifa kusherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Wakati huo huo tunaendelea kuimarisha na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wengine wote wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wajitokeze kwa wingi kuja kuunga mkono juhudi za wana CCM tawi la Msuka kujenga tawi. Kama tunavyoona tawi la Chama cha Mapinduzi CCM, kwa kweli wanachama wanapata shida katika kufanya vikao vyao vya kiutaratibu wa kichama, wanafanya katika mazingira ambayo kwa sahihi. Kwa hiyo wapenzi wote wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze kuunga mkono ili tawi letu liweze kukamilika.
Kwa jina naitwa Alhamisi Abuda, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Msuka. Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru viongozi wangu wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia taifa hadi ngazi za chini. Pia vile vile nachukua fursa hii kuwashukuru viongozi wangu wa serikali kuanzia Jamhuri ya Muungano mpaka na Zanzibar kwa juhudi kubwa wa kuifanya kazi hii ya kuendeleza au kuilinda ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nachukua fursa hii kumshukuru ndugu Sheha Mpemba Faki kutekeleza ile ahadi ya kuleta mifuko mitano ya kuendeleza ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi tawi la Msuka. Kwa maana hiyo mimi nimeipokea mifuko mitano ya saruji kwa kuendeleza ofisi yetu ya tawi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo tunaomba, bado hatujafikia lengo, ofisi yetu bado Msuka kama Msuka hatujapata pa kukaa tukazungumzia mambo yetu. Kwa hiyo twaomba wadau wakereketwa, makada, viongozi wa chama, wa serikali wote ambao kwa kila atakayejisikia kwamba bana na fursa hii, basi atuangalie na sisi ili tupate ofisi, tupate pa kukaa kuzungumzia mazungumzo yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Salama Juma Abbas, natoka Msuka Magharibi, ni katibu wa UVCCM wadi ya Msuka. Vile vile tunashukuru kupata msaada wa kupata mifuko mitano iliyotolewa ni Sheha Mpemba Faki, mkada wa CCM, na pia vile vile tunashukuru kwa kujiendeleza tawi letu kujenga siku ya leo, na vile vile ni vijana kama vijana wenzangu, na asisitiza washiriki katika ujenzi wetu, na vile vile walikuwa hajachangia, tunataka msaada kwa kujiendeleza kumalizika tawi letu ili na sie tupate pa kufanya vikao vyetu.
Naitwa Hassan Hamis Shame, ni katibu mwenezi wa wadi ya Msuka. Naahidi kuifanyia kazi kama inavyowezekana kwa ajili ya tawi la CCM Msuka.